SAVP TV. Pamoja katika ukweli. Don't forget to subscribe, to like, share and comment. Kuzitazama kweli za Biblia, uchambuzi wa kina ndani ya maandiko matakatifu, majibu kwa maswali ya kutatanisha, faraja na tumaini kwa waliokata tamaa. Vyote hivi vinapatikana katika kipindi hiki cha Mada katika Biblia.
Karibu sana mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha Mada katika Biblia. Ni kipindi ambacho kinajikita katika kukuletea mambo mbalimbali yahusuyo Biblia. Na katika mwaka huu tunaanza kwa mada zitokazo katika kitabu cha Waebrania. Pamoja na mimi niko
David Opanga.
na tutakuwa pamoja naye katika kipindi cha leo, na kipekee kabisa tutakuwa na somo la kwanza ambalo lina kichwa kisemacho Barua kwa Waebrania. Barua kwa Waebrania ni somo la kwanza, lakini imeenda moja kwa moja ikasema ya kwamba waraka wa Waebrania na kwetu. Na kabla ya kuanza majadiliano yetu tuweze kuomba. Baba Mungu Mtakatifu, asante kwa siku ya leo tena. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akawe kiongozi kwetu tunapotafakari maneno haya yanayotuhusu sisi, lakini pia yaliwahusu Waebrania. Tunaomba ukawe nasi, ukawe pamoja na mtazamaji wetu katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Naam.
Devi,
Naam.
tunaanza Waebrania,
Naam, Waebrania.
waraka wa Waebrania na kwetu. Sasa hebu tupate maelezo ya jumla mtindo aliyoutumia Paulo katika kuandika waraka huu kwa Waebrania, lakini pia na kwetu ni mtindo gani kwa ujumla?
Mm. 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 Mm.
Mimi nilivyokuwa nikijaribu kutafakari,
Naam.
Paulo anaandika katika mtindo ambao
Mhm.
inaonyesha ni kama hubiri, inaonyesha kwamba ameanzia mahali fulani, na ndiyo maana hata mafungu anapokuwa anaendelea kuandika, anaandika kana kwamba kuna kitu kilishaandikwa nyuma, au anayemwandikia tayari anafahamu ujumbe fulani, na hivyo kuna nyakati anakuwa kama anahitimisha jambo fulani.
Naam. Mm. Kabisa. Mm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Hivyo basi nafikiri katika kulitafakari somo hili tulione kama ni hubiri tosha.
Mm. Mm. Ni ubiri tosha kabisa.
Sijui wewe uliona nini katika namna ya uandishi wa somo hili?
Ni kama ambavyo umetoa utangulizi. Ni kweli kabisa kwamba anawaandikia watu wanaofahamu kitu, na hawa ni waumini Waebrania ambao tayari walikuwa wameshasikia kutoka kwa mitume, tayari walisikia habari za Yesu wakaamini.
Naam. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo anawaandikia wakiwa katika hali kwanza wanajua, lakini wakiwa katika hali fulani ambayo baadaye tutaizungumza ya kimaisha.
Sawa kabisa.
Naam.
Na fungu letu lilo kiongozi cha mjadala wetu linatoka kitabu cha Waebrania sura ya 10 na fungu la 36.
Mm.
Nitasoma katika jina la Bwana.
Mm.
Maana mnahitaji saburi ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ahadi.
Mm. Mm. Naam, naam.
Labda nirudie tena.
Mhm.
Maana mnahitaji saburi ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ahadi.
Mhm. Mhm. Mm.
Tunajifunza nini katika fungu hili?
Katika fungu hili mtumishi wa Mungu tunajifunza kitu kikubwa sana. Kwanza tupigie mstari neno saburi.
Sawa kabisa.
Saburi ni uvumilivu ambao ni wa kipindi, sio wa papo kwa papo.
Sawa.
Ni uvumilivu wa muda ulioendelea au unaoendelea.
Ulioendelea, unaoendelea. Sawa kabisa. Yeah, yeah.
Kwa hiyo tunahitaji kuvumilia ili tufanyeje?
Mm. Mm.
Tuyafanye mapenzi ya Mungu.
Mm. Mm.
Tukishafanya mapenzi ya Mungu tupate ahadi. Kwa lugha nyingine, anarejea kile ambacho Yesu alisema kwamba jitwike mzigo wako kisha nifuate.
Sawa kabisa. Mm. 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 Wako. Sawa kabisa.
Lakini kwa uzuri ni kwamba Mungu yupo katikati ya huo mzigo, ama kwenye hiyo saburi, kwenye kuvumilia.
Mm. Mm.
Na mtu anaweza akauliza akasema kwamba kwenye saburi hii kwa nini, kwani kuvumilia si ni mateso haya?
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Tutakwenda kuzungumza vizuri tunapoendelea, lakini kwa sasa itoshe kusema kwamba tunatakiwa kuwa wastahimilivu katika hali hii ya kumwamini Mungu.
Sawa kabisa. Mm. Sawa kabisa. Yeah, tusiwe watu wa kukatakata tamaa.
Ya kweli.
Yeah, katika mjadala wetu siku ya leo tutakuwa na sehemu kama tano, lakini tutazigusa kwa namna ambayo Mungu atatuongoza.
Mm. Mm.
Jambo la kwanza, mpenzi mtazamaji, tutaangalia mwanadamu anapokuwa amemwamini Mungu, kuna mambo ambayo yanakuwa ya furaha sana na sherekea.
Mm. Mm. Kabisa.
Kwa hiyo kuna kuwa na mwanzo wenye utukufu. Lakini jambo la pili, katika hiyo safari kuna pambano.
Mm. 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 Mm.
Yaani maisha ya muumini mfuasi wa Mungu huwa kuna nyakati yanakutana na mapambano.
Mm. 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 Mm.
Lakini pamoja na hayo mapambano, kuna nyakati huyu muumini anakutana na kuchoka, uchovu.
Mm. Mm. Mm.
Kiingereza ametumia neno malaise.
Mm.
Lakini katika kuchoka, kama uzima bado upo, anatiwa moyo kwamba amepaswa kurudi tena na hatimaye kama waumini waweze kusukuma kwa pamoja.
Mm. Mm.
Na mwisho tutaangalia katika siku hizi za mwisho tunapaswa kuenenda vipi, tunayo matumaini gani? Sasa kaka Devi, hivi hebu nipe uzoefu wako katika maisha yako ya uongofu.
Naam. Mm.
Naamini mpaka sasa we ni muumini mfuasi wa Kristo. Ni mambo gani yalikufanya umwamini Mungu, na katika hiyo safari, katika uongofu ulikutana na mambo gani?
Mm.
Ni nini kinakufanya uone kwamba huu ulikuwa ni mwanzo wenye utukufu, mwanzo wenye furaha, mwanzo ambao unatia moyo kwamba mbele yako lipo tumaini?
Mm. Mm. Mm.
Karibu sana.
Wakati napitia uongofu na kumwamini Mungu,
Mm, mm.
kuna namna ambayo kwanza namkumbuka rafiki yangu mmoja ambaye singeweza kumtaja sana, lakini wakati ananichukua kunipeleka kanisani, kunialika kanisani,
Naam. Eh. Mm, mm.
nilipofika pale kanisani niliwakuta wazee fulani hivi, watu wazima ambao kwangu niliwaita babu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wakati babu wale wakaniambia kwamba sasa bwana, wewe utaingia adventure.
Eh. Mm.
Kulikuwa na mahali fulani hivi wanakuambia yeye kikundi fulani hivi ingia, wakasema utakuwa adventure.
Kundi. Mm. Mm.
Sijajua hiyo adventure ni nini.
Ni nini?
Kwa hiyo nikaingia na mimi nikafurahia program zile, lakini walini embrace,
Eh. Mm. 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 Mm.
walinikarimu vizuri sana.
Mm. Mm.
Katika ule ukarimu kweli nilimuona Mungu. Nikiwa ninamisi kwenda kanisani au hapo sijaamini hivi, ilikuwa bado kidogo.
Mm. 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 Mm.
Wanakwenda hadi nyumbani, wananichukua, wananikumbusha, unaona, wakati labda chakula siwezi kula mchana, wananiita bwana njoo tushiriki.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ulikuwa ni ukarimu wa pekee sana niliyopokea wakati wa uongofu.
Sawa kabisa. Sawa.
Lakini kwa sasa naona ninapambana sasa.
Uko kwenye pambano. Kwa hiyo hapo unachokisema ni kwamba mara nyingi hata kama ni mgeni nyumbani, mara nyingi huwa anakutana na furaha. Lakini siku zinavyokwenda yawezekana kuna kule kuzoea. Sasa nafikiri imetupasa pia kuangalia historia. Katika kitabu cha Waebrania 2:3-4 maneno ya Mungu yanasema, kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi yaliyosikiwa, tusije tukayakosa.
Kabisa.
Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki. Sisi je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia.
Mungu naye akishuhudu pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi.
Mm. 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 Mm.
Haya maneno ni mazito, na ninapoyaangalia ni kwamba katika uongofu, katika mianzo ya muumini, kumbe imani inaenda hatua kwa hatua.
Mm. Mm. Inakwenda hatua kwa hatua.
Imani inarithishwa. Kama fungu letu lilivyosema, tukifanya mapenzi ya Mungu tunaitarajia ahadi.
Mm. Mm. Tunaitarajia ahadi.
Lakini pia kumbe wewe unavyosikia unatengenezewa mazingira ya kumwezesha mwingine asikie.
Eh, asikie na
Na sasa kama ndivyo basi, tumepaswa kujali uokovu.
mm. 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 Mm.
Sijui unanyongeza yote katika hii sehemu ya kwanza kuhusiana na uongofu, lakini pia ni jinsi gani Mungu anaweza kutenda kwako, kwangu na kwa mtazamaji wetu.
Ni ume eh, mm.
Asante.
Kwa faida ya mtazamaji, umesoma fungu moja, mafungu mazito sana.
Mm, mm, mm,
Kwenye hilo hilo fungu la Waebrania 2:3, 4, 5 inasema Mungu naye akishuhudia pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu.
mm, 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 mm,
Sasa nisiendelee, nataka tu niseme akishuhudia pamoja nao.
mm, mm.
Mungu anashuhudia pamoja na sisi, na kushuhudia huku sio kwenda na kutazama kwa macho hivi, sio kama mashuhuda wa kawaida.
Naam, naam. Mm, mm, mm.
Yaani kwa lugha nyingine anatenda kazi pamoja nao.
Naam.
Na kwa nini anatenda kazi pamoja nao?
Mm, mm,
Kwa sababu anajua hawawezi wakatenda peke yao, hata kama wakijitahidi kwa namna gani.
mm, mm. Sawa kabisa.
Lakini anaongezea kitu, ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi.
Mm, mm. Naam, naam.
Kwa hiyo kumbe, katika kutenda kazi huku kuna ishara, kuna ajabu au miujiza na nguvu za namna nyingi.
Mm. Naam. Miujiza nyingi. Mm,
Kwa hiyo ni tumaini ambalo tunapewa hata sisi au mimi na wewe katika kutenda kazi.
mm, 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 mm.
Mungu akitenda kazi na sisi, magumu yote yatarahisishwa, ni hakika.
Sawa kabisa.
Naam.
Tunapokuwa tukiishi kiujumla, ile vita ambayo ilitokea mbinguni kati ya
Mm. Naam. Mm. Mikaeli
Mikaeli na Lucifer, hiyo vita imeendelea.
na Lucifer. Mm.
Kwa hiyo siku zote unapoamua kumfuata Mungu,
Mm.
shetani anachukia. Na ukiwa upande wa shetani, Yesu anahuzunika sana.
Eh.
Hebu tuseme machache, kwa nini au inakuwaje Mkristo anapitia mateso na ni nini anaweza akafanya?
Mm. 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 Mm.
Paulo akiwaandikia Waebrania na sisi alisema maneno haya kama tulivyokwisha sema, ni kama ubiri.
Mm. Yeah.
Ubiri unahimiza watu, lakini kuna wakati unawapa ujumbe mpya.
Mm-hmm. Unawapa ujumbe mpya.
Paulo katika kitabu cha Waebrania 10:32 na 34 anaandika maneno haya: lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahili mashindano makubwa ya maumivu.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm. Ya maumivu.
Pindi mlipotezwa kwa mashutumu na dhiki, na pindi mliposhirikiana na wale waliotendewa hayo.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Kwa kumbe katika safari ya Ukristo kuna nyakati tutalaumiwa kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya imani yetu.
Tutalaumiwa ya Kristo.
Sijui wewe unapata ujumbe gani katika hii sehemu ya pambano?
Mm. Mateso kwa sababu ya imani,
Naam.
tutalaumiwa.
Mm.
Unajua, unapokuwa umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
Mm.
umetangaza vita, na unapotangaza vita lazima ukubali kwamba kuna, wanasema casualties, yani ukubali kwamba kuna
Naam. Mm. Mm. Majeraha, maumivu.
yatakayotokana na ile vita.
Mm. Sawa.
Sasa kulaumiwa kwa ajili ya Kristo kunamaanisha kupata aibu, kunyanyaswa kunakotokana na uhusiano baina yako na Kristo.
Mm. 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 Mm.
Ukisoma tunaweza tukaelewa vizuri hiki kitu kwa kumrejelea Musa kidogo tu.
Mm. Mm. Mm.
Musa katika Waebrania 11:24 hadi 26 anasema kidogo, tunasoma kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao.
Mm. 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 Mm-hmm. Binti Farao. Mm.
Hakukataa hivi hivi, alikataa kwa imani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo imani hiyo ndio ule uunganisho wa kwako wewe, baina yako wewe na Na Yesu Kristo.
Mm.
Kwa hiyo sisi kwenye jamii, kwa kifupi, ukiamua leo ulikuwa umezoea mnachora racket za wizi au za kufanyaje na watu. Sasa leo inafika mara pap, mimi sitaki wizi, sasa hivi nataka kwa hiyo kile kitu kitawakera. Umezoea kwenye jamii watu wanafanya hivi, alafu wewe ghafla tu unasema mimi kuanzia asubuhi nitakuwa nafanya maombi. Sasa tumezoea asubuhi, jioni nitakuwa nafanya maombi. Unakwenda kwenye pombe alafu sasa hivi kwa hiyo utawakera. Kwa hiyo watakulaumu na wengine wataenda mbali. Wengine wanaweza hata wakajitoa mwanga kwa ajili ya hicho kitu.
Kwa sababu inategemea mlikuwa mnaishije. Inawezekana mambo sio ya halali, yanawasaidia kuishi, wataogopa utawachoma.
Utawachoma sasa, hawana namna.
Sasa itakuwa shida.
Kwa hiyo lazima tu hayo, kwa kuna mateso, kuna mambo ya kiuchumi, watafanya lolote lile. Shetani atafanya lolote lile kuhakikisha kwamba unalaumiwa kwa ajili ya Kristo.
Lakini pia nafikiri kuna wakati tuchukue katika familia, ngazi ya familia, umeamua kufuata msimamo fulani kwa jinsi ulivyoamini. Pia nimeshuhudia watu wakichukiwa na kutengwa kabisa. Kwa hiyo mimi nafikiri katika sehemu hii tunachopaswa kukizingatia ni kwamba mtu akifanya maamuzi ya kumfuata Mungu basi aweze kuwa mwaminifu. Kwa sababu katika fungu la Waebrania 13 fungu lile la 5 sehemu ya mwisho, lakini pia tuseme la 6, anasema ya kwamba hata twathubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Kwa tunapokuwa tumeamua kumfuata Mungu tunapaswa tusiwe na mashaka Yeah.
kabisa.
Sasa Devi, fikiri twende mapumziko mafupi kidogo, alafu tutakwenda sehemu ya mwisho.
Sawa.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Mpenzi mtazamaji, tuendelee na sehemu za mbili za mwisho ili kuhitimisha somo letu. Tunayo sehemu ambayo ina kichwa kinachosema uchovu. Uchovu unakujaje katika safari ya imani? Karibu.
Asante sana. Nitakupa mfano wa Elia nabii tunayemfahamu kwamba sasa hivi yuko mbinguni.
Naam.
Elia kuna wakati kuna kitu alikifanya Karmel, kikasababisha manabii wengi sana kufariki, kupoteza roho. Ukisoma Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa kwanza hadi wa 4, inasema kwamba lakini yeye mwenyewe akaenda katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe, akasema yatosha. Sasa ee Bwana, uniondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Huyu ni Elia. Elia baada ya kuwa anatafutwa na Jezebel, mwanamke mwovu, anakimbia kifo. Anakimbia, anachoka. Lakini unaweza ukawa unaona kwamba hiki kitu ni physical, hiki kitu ni cha mwili, lakini hiki kitu sio cha mwili. Anapochoka baadaye malaika anatokea anamwambia, Bwana, kula maji hayo, anamtoa katika ile hali. Na ila nataka tu nielezee kwamba katika safari hii unapokutana na vipingamizi, watu wamezuia wewe usipate riziki zako. Watu wamezuia wewe, shetani amefanya namna anayoweza wewe usifanikiwe, wewe usifanye chochote kile ambacho kitakuletea mafanikio katika maisha. Unachoka. Makwazo, wanapenda sana watu kuita makwazo. Makwazo, dhiki, unachoka. Kwa hiyo Elia anachoka na anasema yatosha. Kwa hiyo Mungu hatuahidi kwamba sisi hatutachoka, hapana. Tutachoka. Kuna wakati utakasirika kabisa. Sasa nafanyaje hivi? Siwezi tena kuendelea.
Sawa.
Lakini nadhani kuna tumaini.
Naam, naam.
Sijui kama hili tumaini limekaa kwa namna gani, labda utusaidie.
Tumaini lipo kwa sababu Yesu mwenyewe mwana wa Mungu ametumwa duniani kuwaokoa wanadamu.
Naam.
Yeye mwenyewe ilifikia hatua alikuwa anachoka.
Anachoka.
Na akichoka alikuwa anarejea kwa baba yake, anamuita, anatiwa nguvu.
Mm. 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 Mm.
Hivi hivi tusingeokolewa.
Kabisa.
Kwa hiyo katika hii sehemu ya uchovu tuelewe kwamba safari ya ufuasi wa Kristo ni safari ya kupanda na kushuka.
Mm. Eh. Mm. Mm. Kushuka.
Tusije tukakariri na kuamini kwamba nimempokea Yesu na kumwamini alafu unakaa.
Eh, eh, pana tambarare.
Sio tambarare.
Eh.
Kwa hiyo ukimpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwanza unatakiwa uendelee
Eh, eh. Naam. Mm. Kabisa.
kujifunza neno la Mungu kila wakati.
Eh.
Kama hii barua ya Waebrania na kwetu inaandikwa ili tujifunze.
Mm. Eh, mm.
Lakini wewe ni Mkristo, mfuasi wa Mungu, umeamini, unakaa, uombi, usomi neno la Mungu, makwazo yapo, majaribu yapo, mateso yapo, uombi, usomi neno la Mungu, utachoka tu.
Mm. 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 Eh. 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 Kabisa. Eh.
Na ukichoka utakuwa na namna ya kunyanyuka. Kwa hiyo katika hii sehemu ya uchovu, nafikiri tuelewe kwamba inapotokea katika maisha kuna dalili hizo, turudi kwa Yesu.
Mm. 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 Amen. Amen.
Yaani tukumbuke tulikotoka, tukumbuke makubwa mengi aliyotufanyia, basi itakuwa ni faida kwetu.
Mm. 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 Amen.
Sijui kama una nyongeza yoyote katika sehemu hiyo kabla hatujaenda kipengele kingine katika uchovu.
Mm. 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 Katika uchovu tusijihukumu kama ambavyo Elia anajihukumu, anasema kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu.
Tusijihukumu.
Tusijihukumu, tuendelee tukumwamini Mungu.
Sawa kabisa. Sawa.
Kwa sababu tukihukumu huwezi kujua, labda wewe hutasema kama Elia, unaweza ukachukua kamba.
Ya. Hiyo ni kweli.
Kwa hiyo tuepuke sana kujihukumu na kuhisi kama tumeachwa.
Sawa.
Mungu yuko nasi.
Amina.
Mm.
Na kama ndivyo, ina maana kwamba kapo ka sauti fulani ka shetani kanakwambia we muovu sana, we muovu sana,
Mm. Mm. Ni muovu sana. Kabisa.
yani sijui kama utapokelewa. Anakutia hofu, anakutia wasiwasi. Kile neno la Mungu linatia moyo kwamba tusikate tamaa.
Mm. Amen. Amen.
Kuna sehemu inasema kusukuma pamoja.
Mm. Mm.
Kama mtu binafsi, kama kanisa, kama kikundi, kuna wakati mnahisi kwamba mmepitia uchovu, mmepitia pambano.
Mm. Mm. Mm.
Paulo anasema katika Waebrania 3:12 na mpaka 14, angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini na kujitenga na Mungu aliye hai, lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu katika udanganyifu wa dhambi.
Mm. Mm. Naam. Naam. Mhm. Mm. Mm. Haya. Mm. Mm. Leo. Mm. Mm. Mm.
Katika somo hili, katika sehemu hii, sisi kama washirika na wafuasi wa Mungu tumepaswa kushikana.
Mm. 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 Kabisa.
Mmoja akiteleza, mmoja akitaka kuanguka, tumshike mkono.
Mm. Mm.
Mmoja shida makwazo nayo, kuna mtu anaweza akatofautiana na mtu kidogo, akasema tu siendi kuabudu ya mtu.
Siendi kuabudu kwa sababu fulani au siwezi kuwa kiongozi mpaka fulani akitoka pale mimi ndo nitakuwa kiongozi.
Hasa hayo maubinafsi Paulo anaonya, anasema tuwe kitu kimoja, tusisite kuonyana inapotakiwa.
Naonya. Mm.
Nyongeza kidogo katika kipengele hicho.
Tuwe wakarimu kwa sababu kwa kuwa pamoja au kusukuma pamoja, tunahitaji, kila mtu anahitaji kuchangia kile alicho nacho.
Naam. Naam, naam.
Na mtume, kuna ushauri mmoja nilikuwa najaribu kufuatilia katika ile hubiri, mtume anatushauri, anatuambia kwamba ili tuwe na nguvu, ili tuweze kustahimili, ili imani yetu iweze kuthibitika vizuri, lazima tutoe kwa wengine, kuwa wakarimu, kuwaona wajane katikati yetu na nje, kumsaidia mtu.
Naam, naam.
Wanasema, mtume anasema pale ndipo imani yetu inapokuwa na nguvu, pale ndipo ambapo hata sisi wenyewe tunaweza tukagundua wapi tunaweza tukarekebisha. Kwa hiyo kuwafikia wengine kwa pamoja, tukijua kwamba hii kazi ni ya Mungu, hii kazi siyo ya kwetu, ni ya Mungu.
Sawa. Sawa kabisa. Yeah.
Tukitambua hilo, habari hizi za makwazo, kukimbizana hivi na hivi zitakuwepo, lakini kwa mtu anayemfahamu Mungu hazitamstua.
Sawa kabisa.
Ataendelea tu na kazi yake.
Yeah. Sasa Paulo anapohitimisha tunapohitimisha sehemu hii ya kwanza katika kujifunza kwetu, ameweka kichwa, mwandishi anaweka kichwa kinachosema siku hizi za mwisho.
Za mwisho.
Lakini katika siku hizi za mwisho swali moja linaulizwa ya kwamba kwa kuzingatia uelewa wetu wa hali ya wafu na kwamba mara tu tunapoyafumba macho yetu katika mauti, kinachofuata huwa ni marejeo ya Yesu.
Marejeo ya Yesu.
Kwa nini tuwaweza kusema kwamba watu wote wameishi katika siku za mwisho? Yaani wote wanaoishi sasa, kwa hiyo tunasema kwamba wanaishi siku za mwisho. Ulijifunza nini Devi katika kipengele hiki?
Nilijaribu kutafakari hili swali katika mada hii kwa kina zaidi, siku za mwisho. Mtu anaweza akajiuliza siku za mwisho zinaishia wapi?
Ni zipi?
Zinafikia pale mtu anapofariki ama hata akifariki zinaendelea. Kwa Mathayo 28 Yesu anajaribu kutoa mrejesho, anajaribu kutoa nini kitatokea katika siku za mwisho. Lakini kwa muktadha wa hili somo, wakati wowote sasa kwa mujibu wa Biblia, kwa sababu hatujui siku wala saa, Yesu atarejea. Kwa hiyo pale tunapokuwa tukifariki au tukiaga dunia, umauti unapokuwa ukitufikia, basi yetu yameishia hapo.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo nadhani tulitazame hilo sana kuliko kabla lile tukio la Yesu kurudi. Kwa hiyo mauti tujifunze kuhesabu siku zetu na kwamba tutakufa katika tumaini, tunamwamini nani kabla ya kushuhudia ishara.
Sawa kabisa.
Unajua tunatenga muda mwingi sana, tuna invest muda mwingi sana kuangalia Yesu anakuja lini lakini tunashindwa kujua pale tunapokuwa mauti umetufika, ndio mwisho wetu hapo sisi.
Sure.
Baada ya hapo hakuna mwisho mwingine. Ni kutegemea tu sasa Yesu kurudi. Kwa hiyo tuitazame katika muktadha huo. Lakini pia kuna kutazama kwenye muktadha huo na muktadha mwingine ni kutazama ni huu ambao unaonyeshwa katika kitabu cha Waebrania 10:37. Akisema mtume anasema bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja wala hatakawia.
Sawa kabisa. Yeah.
Kwa hiyo wakati tukisubiria Yesu kurudi na tukijua mauti utakutukuta, unaweza ukakatisha wakati wetu muda wowote, lakini tuwe na tumaini kwamba hatakawia.
Sawa kabisa.
Hata kama tukilala umauti hatakawia. Kwa hiyo ni tumaini kubwa sana.
Sawa.
Na kwa kuongezea, Petro wa pili 3:9 anasema Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake,
Kama wengine wanavyodhani.
wanavyodhani kukawia, bali vumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote afanyeje? Apotee, bali wote wafikirie toba.
Naam.
Kwa hiyo ni mambo matatu ya msingi ambayo tunaweza tukajifunza.
Yeah. Sawa, asante. Nafikiri umeiweka vizuri. Labda kwa kuhitimisha niseme tu neno moja kwa mpenzi mtazamaji ya kwamba Waebrania 9 ile fungu la 27 asema, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu.
Naam.
Kwa hiyo tunachopaswa kuzingatia ni kwamba maisha yetu yote tangu tunapoamini tunapitia pambano, tunapitia uchovu, tunatiana moyo ili tufanye kazi pamoja. Elewa, unapokufa kitakachofuata ni hukumu. Hukumu yako, hukumu yangu itakuwa ni hukumu ya namna gani? Je, itakuwa hukumu ya adhabu ya mauti ya milele au itakuwa ni hukumu ya uzima wa milele? Mungu akubariki mpenzi mtazamaji. Mungu akubariki Devi, na karibu tena katika somo la pekee ambalo litafuata, ambalo litakuwa na kichwa kinachosema ujumbe wa Waebrania.
Amen. Barikiwe nawe pia.
Mungu akubariki sana. Fuatana nasi katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Devi, tupatie ombi.
Tuombe.
Yeah.
Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante kwa wakati huu. Tumekusikia ukizungumza nasi kupitia Mtume Paulo. Paulo ametuandikia barua yenye ujumbe mzito. Ujumbe huu ukitukumbusha ya kwamba ni kweli tumekuamini, lakini kuna maumivu. Lakini maumivu haya yanaishia kuupata uzima wa milele. Na unatukumbusha kwamba wewe utarudi muda sio mrefu na wala hukawii kuitimiza ahadi yako. Mtazamaji, tunakusihi Mungu uzidi kumbariki. Baba wa mbinguni, mpatie, mfungulie na ajiandae pia anapojiandaa kutusikiliza kwa siku nyingine. Ee Yesu wa mbinguni, haya maneno yakawe chachu katika maisha yake. Wafungulie wote ambao wamesetwa kwa wakati huu, na Yesu waoneshe kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu, kama ambavyo ulivyofanya kazi na Waebrania, ukishuhudia pamoja nao, ukitenda maajabu. Tenda kwa ajili ya mtazamaji wetu pia. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Amen.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.